Usiogope, Mungu yu pamoja nawe. Lakini jua kwamba Mungu akiwa kwa upande wako atakupigania, na hiyo ni jambo ambalo nafaa ukumbuke kwamba vita ni vya Bwana, kwa sababu Bwana anakupenda atakupigania, kwa sababu Bwana anakupenda atakuongoza, atakuwezesha, na hakika utafaulu. Vita ni vya Bwana, usiogope. Leo nataka tuzungumzie jambo usiogope, na sikiliza sauti ya Bwana. Ukimjua Mungu aliye kwa upande wako itakusaidia kutulia. Ukijua nguvu zake itakusaidia kuwa kimya, kujua najua huyu Mungu aliye nami hakika atanipigania, kwa sababu vita ni vya Bwana. Usiogope, kwa sababu Mungu anakupenda, na yule anayekupenda hatakuacha, atakuongoza, atakuwezesha. Ni mchungaji mwaminifu, mchungaji ambaye analinda maisha yako. Manake maisha yako ni ya muhimu sana, ni ya maana. Ungefaa ujue dhamana yako kwamba wewe ni wa maana sana. Kwa sababu wewe ni wa maana sana, Mungu anakuambia usiogope, niko pamoja nao. Mungu anataka utulie ndani ya hali yote na ndani ya kila wakati. Nataka utulie, kwa sababu ukijifunza kutulia mbele yake yeye atatenda. Hivyo ungemwambia, tenda Baba, mimi nitatulia mbele yako. Nawe ukitulia mngojee, na ninajua wakati unapoendelea kumngojea utaona mkono wake, utaona baraka zake, utaona ushindi wake, utaona wema wake. Na yeye mkono wake si mfupi kwa kutenda mambo makubwa, atasuluhisha yale yanayokusumbua kwa sababu yeye anakupenda. Hujambo, nashukuru sana kwa ajili ya kuchagua kutazama ujumbe huu. Kwa majina naitwa Syaviha Mulengya, mwandishi wa kitabu Secret for the Singles na kitabu kingine You Have a Bright Future, Do Not Give Up, na hii kitabu kizuri sana Men Are Crying, Women Are Weeping, vitabu vile ambavyo nimeandika ningetaka uvipate. Basi leo tunazungumzia juu ya vita ni vya Bwana, usiogope, Bwana atakupigania. Na ni jambo ambalo ningetaka ukumbuke, utembee nalo ukijue kwamba vita ni vya Bwana. Mungu ndiye anayekupigania, kwa hivi huna sababu ya kuogopa. Lengo la shetani ni kututisha, kutunyamazisha, na yeye hataki tuendelee, kwa sababu anajua kwamba tukiendelea tutapata matokeo mazuri, tukiendelea tutashinda. Hivi shetani anataka usahau ahadi za Mungu, usahau ya kwamba wewe ni nani, na anataka usahau kile Mungu alisema. Lakini ni mzuri kupenda neno na kulisikiliza neno na kulikumbuka neno. Neno ndilo litakuweka, neno litakupatia nguvu, neno litakupatia akili, hekima na maarifa. Hivi una sababu ya kulipenda neno, kulisikiliza neno. Hivi neno tunazungumzia kwamba vita ni vya Bwana. Kwa sababu vita ni vya Bwana, yeye anakuwa mchungaji, anakuwa tayari kukuchunga kwa mabaya yote, anakuchunga unapotoka, unapoingia. Katika mambo yako, jua unalindwa na Bwana. Kama si hangekuwa Mungu, hungefika siku ya leo. Kwa hivi una sababu ya kutulia, kwa sababu unalindwa na Bwana. Yeye ni Mwokozi, anakuokoa na hatari na ajali, atakuokoa na yote mabaya. Hivi kwa kweli kama tumefika siku ya leo ni kwa sababu Mungu amekuwa akituokoa. Hatari na ajali zimekuwa nyingi, lakini Mungu amekuwa mwokozi wetu, na kwa sababu yeye amekuwa mwokozi wetu, hakika ataendelea kutuokoa. Na hivi inafaa tutembee bila woga, tukijue kwamba vita ni vya Bwana. Mungu atatupigania na hakika tutashinda, tutapata, tutaweza. Na hiyo ingekuwa usemi wetu, tutashinda. Tutembee na ushujaa tukijue kwamba aliye ndani yetu ni mkubwa, aliye kwa upande wetu ni mkubwa, aliye nasi ni mkubwa kuliko yule aliye katika ulimwengu. Katika kitabu cha Yohana ya kwanza 4:4, aliye ndani mwetu ni mkubwa. Tutashinda, tumeshinda, kwa sababu yeye hashindwi kwa jambo lolote, bali atatusaidia kushinda. Hivi tungemwachia yeye atupiganie. Na kitu kimoja tukijua kwamba vita ni vya Bwana, kitu tunaweza kufanya ni kwamba tukumbuke yale Mungu alifanya. Kujua kukumbuka wema wa Mungu inatupatia kutulia.
Kukumbuka wema wa Mungu inatupa nguvu, inatupa kujua kwamba tena tutaweza, tutashinda. Hivi tungetulia tukijua yeye atatenda, tungetulia tukijua kwamba tunapendwa, tungetulia tukijua kwamba yeye hatuachi wala hawezi kutuaibisha, bali atasimama na atatenda katika maisha yetu. Tutapata, tutafaulu. Hivi tunapozungumza ya kwamba vita ni vya Bwana, usiogope. Hivi una sababu ya kutambua mkono wa Mungu katika maisha. Tambua mkono wa Mungu, tutashinda kwa sababu vita ni vya Bwana. Na ukitambua mkono wa Mungu inakupa kutulia mbele yake. Na tutambue wema wa Mungu na tukatae kuvunjika moyo, tukijue kwamba wakati tumechoka, tumeshindwa, si kwamba Mungu ameshindwa. Yeye ana njia nyingi ya kupigana vita na yeye hajawahi kushindwa kupigana vita. Hivi hiyo nayo ingekupa kutulia. Sijalishi, sijui ni vita ya aina gani ambayo unapigana nayo. Ungemwachia Mungu, ungemwambia Mungu, ungemweleza Mungu na mtumainie Mungu. Mwachie yeye kwa sababu ana nguvu, mwambie yeye kwa sababu ana uwezo, na mwachie kwa sababu yeye anakupenda. Nilisema kwamba anakupenda, na kwa sababu anakupenda atakupigania, kwa sababu anakujua atakupigania. Wewe ni wake, wewe ni wa maana kwa macho ya Mungu. Na kitu kimoja ambacho inafaa tutambue kwamba ninapendwa na Mungu, na kwa sababu ninapendwa na Mungu, Mungu ataendelea kunishindania, kuniongoza, kuniwezesha. Na hivi kwa sababu tunapendwa, Mungu aliye kwa upande wetu atafanya kazi. Shida ni kwamba huwa tunatetemeka kwa sababu tunasahau nini Mungu alisema na sisi ni wanani na nani aliye kwa upande wetu. Hivi hiyo ingetupa kutulia. Nakumbuka wakati Daudi anaenda kupigana na Goliati alisema, yule Mungu aliyenishindania ataniokoa. Na hii ingekuwa tamko lako, ingekuwa usemi wako kila siku. Amka na hiyo, tembea na hiyo, ukijue kwamba Mungu atanishindania, ataniongoza, ataniwezesha, atanifanikisha. Na kwa hivi tukijua kumwachia Mungu vita, yeye atatushindania. Hivi ningeomba wewe uendelee kutulia, usiogope, kwa sababu vita ni vya Bwana. Mungu atakuokoa, atapigana nao wanaopigana nawe, atakuongoza katika njia iliyo nzuri, na mwachie Mungu hiyo vita, na hakika ukimwachia yeye atatenda. Ni mwaminifu na ni mwema, ni mzuri, hashindwi kutatua. Hivi ukijua vita ni vya Bwana, yeye ungeweza kutulia mbele yake, ungeweza kumweleza na kumwendea. Na humsumbui Mungu unapomwambia juu ya mambo yako. Mweleze kwa wazi, yeye naye atakuwa tayari kusaidia, kukuokoa, kukupigania. Hivi leo tumezungumza ya kwamba vita ni vya Bwana. Hivi jue kwamba utashinda. Hutashindwa, bali utashinda. Utashinda hivyo vita kwa sababu Mungu yuko pamoja nawe, anakupigania na kuongoza na kuwezesha, yuko kwa upande wako. Na nilisema kwamba utashinda kwa sababu Mungu anayekupenda hata kuacha utembee peke yako. Mungu anayekupenda hata kuacha uhaibike. Mungu anayekupenda atakupigania. Mungu anayekupenda atakuokoa. Mungu anayekupenda atakupa haja ya moyo wako. Hivi moyo wako haja ni kushinda vita, haijalishi ni vita ya aina gani, acha Mungu akupiganie hivyo vita, kwa sababu wewe ni mshindi ndani ya Kristo. Na kwa kweli ukishinda, ukiwa mshindi, ukitulia, utafanya mambo makubwa. Hivi nilisema kwamba wakati mwingine tunataka kupigana vita vyetu. Tunataka kupigana, lakini tungeachia Mungu apigane ili sisi tungojee ushindi. Ngojea ushindi, kwa sababu Mungu yuko kazi, anapigana vita kwa ajili yako kupatia kilicho chema. Na nilisema kwamba Mungu ni Mwokozi, anatuokoa. Anatuokoa hivi kwa sababu atatuokoa, alituokoa, tena ataendelea kutuokoa. Hivi ingetupa kujua kusema ni Mwokozi ataniokoa. Na tukasema ni mchungaji, mchungaji ambaye anapenda kutupigania, anapenda kutulisha, anapenda kukaa kwa upande wetu, na sisi tutasema tutatulia. Letu ni kujua kutulia, kutulia mbele yake, kusema mimi nitatulia kwa sababu namjua Namuelewa yule aliyeniita, yule aliyenichagua, yule anayenipenda, hakika atanipigania. Na tulisema yeye ndiye analinda maisha yetu. Maisha yetu yanalindwa, yako mikononi mwa Mungu, kwa sababu tunalindwa naye, tungetulia mbele yake. So tunalindwa naye, tungejue kwamba wokovu na ushindi ni wetu. Na hivi tuliweza kuangalia pia ya kwamba tungeweza kutulia mbele ya Mungu na kukumbuka yale Mungu alitenda jana, nayo itatupa sisi kujua kutulia naye kujua kupata ushindi. Ushindi utapata, na kutamkia ushindi katika ndoa yako, katika kazi zako, katika mipango yako, katika shule, na kutamkia ushindi. Jua utapata ushindi kwa sababu Mungu atakuongoza, atakuwezesha, atakufanikisha. Utapata ushindi, usiogope. Kuliko kuogopa, uwe na imani. Sema, ninajua Mungu wangu yuko, najua atanipigania, najua ataniokoa, najua atanishindania. Hiyo iwe tamko lako. Tamka ushindi, usitamka kushindwa. Haijalishi mambo yanaonekana namna gani, najua kuna Mungu, siko peke yangu. Aliyeanza nami ataniongoza, aliyeanza nami hakika nitashinda, nitafika, nitapata, nitafaulu. Wakati unaulizwa, basi utafaulu namna gani? Siko peke yangu, Mungu yuko nami, na Mungu aliye nami atanipa ushindi, ufanisi. Ningetaka kuomba pamoja nao kwamba utulie mbele ya Mungu ambaye anayetushindania. Mfalme, asante kwa sababu vita ni vyako. Ninaombea mtu wa maana huyu anayenifuata, mpiganie vita ili aweze kuona ushindi na wema na baraka zako. Najua Bwana utatenda makuu na maajabu, kwa sababu wewe ni mwaminifu na ni mzuri. Neema yako tunaingojea, ni katika jina la Yesu Kristo, amina. Mungu atakushindania, usiogope, tulia, tarajia ushindi. Naitwa Syaviha Mulengya, mwandishi wa kitabu Men Are Crying, Women Are Weeping, na kitabu kingine Secret for the Singles, na pia kitabu hiki You Have a Bright Future. Tafadhali pata hivi vitabu, na ningeomba huu ujumbe huu uweze kusambazia wengine waweze kubarikiwa. Asante sana. Mungu akulinde, akupiganie, akufanikishe. Mungu yu pamoja nawe, usiogope, utashinda.